Maajabu ya Mapenzi sehemu ya 10. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo wanafamilia wa familia ya Saliha walikaa kikao ili kuamua kwamba Saliha aweze kuondolewa maeneo yale aliyokuwa akiishi na kwenda kuishi mji mwingine. Ndugu mmoja ambaye ni baba mdogo wa Saliha aishie nje ya mji huo akapendekeza yeye akaishi na yeye baada ya kuwapinga ndugu wengi waliotaka apelekwe nje ya nchi. Basi pendekezo hilo likapita na safari ya kurejea katika mji huo akiwa na Saliha ikaanza siku chache baada ya kikao hicho. Je, nini kiliendelea? Nikukumbushe tu mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director ON wote ni kutoka hapa studio za Simulizi Mix. Na kukumbusha tu usikose kuungana nasi katika grupu la WhatsApp la Mr. and Mrs. Kigoe Season 2. Tunaendelea na hivi sasa tupo sehemu ya 3 tukiendelea kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli kupita maelezo. Jinsi ya kujiunga ni kulipia tu shilingi 3000 katika grupu hilo, kisha unaunganishwa. Namba ya kutuma pesa ni 0677 062 012. Tuma shilingi 3000 kisha icheki WhatsApp namba hiyo uweze kuunganishwa, uendelee kuburudika pamoja na wenzako wengi ambao tayari wameshajiunga ndani ya grupu hilo. Lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, kwani simulizi nyingine nyingi zitaendelea huko pia. Tunaendelea na sehemu ya 10, maajabu ya mapenzi. Upande wa Joel. Unajua, ngoja nikwambie tu kweli Joel. Mazoea aliyeketi sakafuni akiwa amenyoosha miguu yake, huku sakafuni hapo upande wa ubavu wake wa kulia kukiwa na sahani iliyo na ugali ulionogeshwa na samaki wa kukaangwa waliowekwa kwenye sahani. Alizungumza akimtazama Joel aliyekuwa akivilingita tonge la ugali kiganjani mwake. Joel hakuzungumza kitu, badala yake alimtazama akimaanisha yupo tayari kumsikiliza. Si unakumbuka siku ile walivyokuja wale wanaume fulani walikuwa wananihitaji mie? Ndio. Huku akimtazama Mazoea wakati akipeleka kinywani tonge alilokuwa akilivilingita hapo awali. Wale bwana, kuna jamaa mmoja hivi alinikuta baa nilipokuwa nikifanya kazi kama barmaid. Si ndo babu yule akaanza kunitupia voko kama kawaida yangu, pesa mbele kama tai. Basi nikamkubalia. Akanisubiri mpaka mida ya kufunga. Si ndo tukaenda guest moja hivi ipo pale pale karibu na nilipokuwa nafanyia kazi Mwembe Yanga. Tukafika kule akavua nguo zake na kustundika mlangoni, alafu mwenyewe akaingia bafuni. Akaacha kuongea na kulitumbukiza tonge kinywani mwake baada ya kuingiza kipande cha samaki. Akabaki kimya kwa muda akitafuna, na baada ya kumaliza akaendelea. Basi mimi ndio nikasema nipige search. Nikachoropoa wallet kufungua ndani. Nikakutana na wekundu kibao yani. Nikaona sirembi, sijaja mjini kushangaa matamie. Nikazichomoa zile noti zote na kumwachia noti moja tu ya 10,000 kama nauli. Kisha nikarudisha ile pochi mule mule taratibu. Zile pesa nikazichomeka huku bibi, huku akionyesha kwenye matiti yake. Baada hapo nikafungua mlango taratibu. Nilipofika nje sasa sikuremba. Nilikimbia na kwa bahati nzuri dereva bodaboda alikuwa anakatiza. Nikamsimamisha, mimi huyo ndo mpaka hapa nyumbani. Zilikuwa kiasi gani? 300,000 za Kitanzania. Umefanya nini sasa? Au ndo umezitumbua? Eti nizitumbue. Nimeingiza kwenye biashara yangu ambayo ndo hiyo hapo sasa imekuwa. Sasa nani anaonyesha kuwa unaishi hapa? Ndio unisikilize hapo sasa. Huku akimpiga piga Joel pajani sambamba na kuachia kicheko. Joel alibaki akimtazama huku akiendelea kushambulia ugali. Siku na siku nipo zangu nje hapo bwana. Nanunua ambako kwenye genge la Mamoza. Hata alipotokea yule baba mara namuona huyo hapa. Si ndio kumkimbia, kumbe alishaniona. Ndio bwana yule kuniulizia kwa watu wakamwelekeza kwamba ninaishi hapa. Nilimkwepa kwa kulala mbali na nyumbani wiki nzima, kumbe naye alikuwa ananichora tu. Si ndio siku ile akaja. Akamaliza kuzungumza kwa kiachia kicheko akijicheka mwenyewe. Angalia, utakufa siku sio zako wewe. Wapi? Ukiona hivyo ujue ndo ilipangwa. Upande wa Chris. Mariana, Chris akaita baada ya ukimya wa muda mrefu tangu Mariana alipofika mara alipomuita. Ilikuwa ni ndani ya mgahawa wa Onezi ambao kwa sasa mmiliki wake alikuwa ni Mariam, tena ukiwa umeboreshwa zaidi ya ulivyokuwa awali.
Ulionekana kisasa zaidi. Hakumwacha shoga yake Mwajuma, aliamua awe naye kama msaidizi wake katika mgahawa huo. Abe, Mariana aliitika huku akimtazama Chris ambaye alionyesha kuwa hayuko sawa. Chris akanyoa uso wake kutokea chini alipokuwa ameuinamisha, akageuza kumtazama Mariana. Hakuzungumza lolote. Vipi kaka? Mbona unaonekana upo sawa hivi? Kuna shida? Huku akimtazama kwa macho yaliyoonyesha umakini, Chris akakitikisa kichwa chake kukubali kweli kwamba kuna shida. Akaachia pumzi yake nje kwa nguvu kwa akirudisha uso wake kwenye simu yake aliyokamatia kiganjani mwake. Akabaki bize kwa muda akichezea simu ile. Mariana bado alibaki kimya akimtazama. Alipomaliza kuchezea ile simu akaiweka juu ya meza na kuisogeza kwa vidole vyake iteleze hadi kumfikia Mariana. Mariana alibaki akiwa anamshangaa. Vipi? Akahoji akitazama ile simu pamoja na kakake huyo binamu pasipo kueleza afanye nini kwenye ile simu. Unajua kusoma ujui? Chris akahoji huku akitazama juu akiwa ameegemea kiti alichokalia sambamba na kukunja nne miguuni mwake. Ndiyo. Haya, soma cha nilichokuwekea. Chris akazungumza bado akiwa hajabadili staili yake ile ya kukaa. Mariana akanyakua ile simu na kuikamatia kwenye kiganja cha mkono wake wa kulia. Akaisogeza ile simu karibu na macho yake. Akaanza kusoma ujumbe ule aliyokutana nao. Huko nje ya mgahawa huo wa Onezi, Mark na Helen walionekana nje ya mgahawa huo wakiwa wamesimama wakiendeleza mazungumzo yao baada ya muda mfupi walipokuwa wakitembea kwa kushikana mikono. Aha, wewe ndio unaishia hapo? Mark akazungumza huku akiuvuta mkono wa Helen. Eh bwana, niache Mark jamani. Kumbuka tangu tunatoka kule uliniambia kuwa na kusindikiza tukisha naondoka nyumbani. Tuingie bwana tupige story 1 2 3 wakati ukinisubiri mimi nimalizie kula kama wewe hutaki. Si nilikwambia lakini kwamba mwenye nyumba amekuja anataka kodi yake. Kwa hiyo nikikaa hapo nitazidi kumchelewesha. Helen alijitetea. Kwa hiyo ndo kweli nakubali naingia peke yangu? Au kama vipi twende nyumbani nikakupikie? Ah, utachelewa na njaa sana. Haya basi niache niende. Wewe ingia tu. Basi wakakumbatiana na kuachana mabusu moto moto, wakaagana. Helen akazipiga hatua kuelekea nyumbani kwake huku Mark naye akielekea mlango wa mgahawa huo. Akaufikia na kuufungua, akazama ndani. Wakati Mark alipokuwa akipita ndani ya mgahawa huo akitafuta sehemu nzuri ya kukaa, ndipo macho ya Mariana aliyekuwa akiusoma ujumbe uliopo kwenye simu aliopewa na binamu yake yaliweza kumuona Mark. Mariana alijishtukia akipata mshtuko wa ghafla, na hapo ndipo mapigo ya moyo wake akaanza kudunda. Akajikuta akiacha kusoma ule ujumbe na kuyapeleka macho yake alipo Mark na kumsindikiza mpaka anapoketi kwenye sita anayopenda. Mungu wangu, nini hiki? Alijisemea huku mkono wake wa kushoto ukitua kifuani mwake wakati wa kiume ukiwa umeshikilia simu ile. Chris akageuza uso wake kumtazama binamu yake huyo baada ya kumwona yupo busy na sehemu nyingine na si kwenye simu yake. Akajaribu kutazama kule alipotazama Mariana, lakini hakufahamu alichokuwa akitazama binamu yake, kwa maana alikutana na watu wengi wakiwa wameketi. Mari, akaita kwa kifupi. Mariana akashtuka na kurejesha uso wake alipokuwa ameketi binamu yake. Vipi? Amna kitu. Huku akirudisha uso wake kwenye simu kabla ya kumwachia swali Chris. Kwa hiyo huu ujumbe ndo ameandika Helen shoga yangu? Helen huyu huyu? Ndio, kwani hujaona jina la mtumaji? Bado napata ukakasi, sielewi nini kinaendelea. Kwa sababu mwenyewe alinihakikishia kuwa anakupenda na atadumu na wewe. Sasa sielewi unaponiambia hii message ya kuomba muachane napoiona kwamba katuma yeye au kaibiwa simu. Si rahisi, maana hata nilipompigia alinithibitishia kwamba yeye mwenyewe ndo ameamua, tena bila kulazimishwa na mtu. Ulijaribu kuonana naye mkaongea sura hili? Hapana, amegoma kata kata. Tena kibaya zaidi kaniambia ameingia kwenye relation, yani mahusiano ya ndoto zake. Anasema mimi si wa type yake. Mariana alijikuta akidondosha mchozi wakati akimtazama Chris aliyekuwa akielezea kwa hisia. Kibaya kinachoniumiza ni kwamba rafiki zangu wote wanamjua. Nishamtambulisha. Itakuwaje kesho tena nikianza kuwatambulisha mwingine? Si wataniona sijatulia narukaruka. Hata wanawake nao watanifikiriaje? Sio mimi wa kuchezea chezea tu. Mara leo huyu, mara kesho yule. Ah, cousin. Inaumiza na inakera hii. Basi cousin, useme hivyo. Ngoja, naomba mie nipe muda niweze kuzungumza na yeye. Nione atasemaje. Inawezekana na sababu za kufanya hilo.
Mimi kama shoga yake nadhani atanieleza. Relax my kaka. Mariana alizungumza kwa akimpiga piga Chris begani. Chris akajinua pale alipoketi na kusimama. Akaichomoa wallet yake kutokea mfuko wa nyuma wa suruali yake. Akaifungua na kuhesabu pesa kadhaa kisha akampatia Mariana. Utalipia na ingine utafanya nauli. Mimi naenda kuna sehemu nitapitia kwanza kabla ya kurejea nyumbani. Huku akirejesha wallet yake kwenye mfuko wake wa nyuma. Ila Chris, take care. Chukulia kawaida, yataisha tu. Mimi ndo master plan bwana. Kama niliweza kuwaunganisha kwa mara ya kwanza, kwa nini nishindwe sasa hivi? Niaminie. Huku akiachia tabasamu akiwa ameushika mkono wa Chris uliobaki pale mezani kugandamiza zile pesa zisidondoke. Chris alizungumza akivutia kamasi ndani zilizokuwa zikimuomba hodi kutoka. Alifanya hivyo huku akiondoka. Mariana alibaki pale peke yake. Akazichukua zile pesa na kuziingiza kwenye pochi yake ndogo aliyoitoa ndani ya mkoba mkubwa wa mkononi kabla ya kuitumbukiza tena. Baada ya muda kidogo alinyoka pale alipoketi na kubeba vitu vyake vyote muhimu pamoja na vinywaji alivyokuwa anakunywa. Akazipiga hatua ndogo ndogo kuelekea kule alipoketi Mark. Alipofika na kuketi kwenye kiti cha mbele kilichokuwa kikiangalia na kiti alichokaa Mark, akaachia tabasamu pana akimtazama Mark baada ya kuweka vifaa vyake na vinywaji vyake juu ya meza hiyo. Mark akabaki amegandisha macho akimtazama Mariana asioneshe kuamini kama kweli alikuwa akimuona yeye. Vipi, umenishangae? Ulipobadili namba ya simu ukajua siwezi kukupata. Muone kwanza. Mariana alizungumza akitabasamu huku macho yake akiwa kayagandisha kwa Mark. Hivi Mariana, ni wewe kweli au naota? Mark naye akazungumza akitabasamu huku akiacha kula chakula alichokuwa akishambulia. Ndio mimi huyo huyo. Ah, umekuwa bonge moja la handsome girl. Mark alizungumza kiutani akiinama kumkagua Mariana kwa chini. Hali iliyomsababisha Mariana angue kicheko. Kumbe bado hujaacha tu utundu wako. Sasa handsome girl ndo nini? Mariana alimalizia kauli hiyo baada ya kicheko chake. Inaelekea jamaa na garamia ile ile yani. Mark akachombeza. Nini na wewe, acha zako basi. Pande zipi siku hizi? Marekani au Ulaya? Huku akikumbatisha mikono yake kwa kuikunjia kifuani mwake na kuegemeza mgongo wake kwenye kiti alichokalia akimtazama Mariana. Ai, Ulaya hiyo kwema? Nipo hapa hapa tu Bongo. Na jamani, ni muda kwa kweli. Jamaa kwa jambo. Jamaa gani tena na wewe? Afu mbona kula mgawani, wife kasafiri nini? Ah, wife ni mtoree wapi bwana? Wakati ulivyoondoka ondoka na moyo wangu wote wa kupenda. Umeniacha mtupu kabisa yani. Ndio mnavyosemaga hivyo nyie. Kweli Mariana wangu, hapa kidogo nilivyokuona moyo wangu kasema yes, ile perfect combo yako imerejea. Huku akijirejesha mezani na mkono wake wa kulia kukamata kijiko alichokiachia ndani ya sahani ya chakula. Mark, ni wewe au mwingine? Labda sio yule niliyokuwa namjua mimi. Kama ni yule ndo hawezi kukaa kipindi chote hiki bila mwanamke kweli? Hapo nadhani tumeshindwa kuelewana. Kwani umesema waifu au mwanamke? Huku akitafuna chakula alichokiingiza kinywani mwake. Kwani mwanamke na waifu wana tofauti gani? Si watu wale wale tu. Hapo ndo mnapokoseaga sasa. Waifu ni mke aliyeolewa kwa ndoa na mwanamke ni mwanamke ambaye bado hujamuoa. Sasa usinichanganye mimi mwanamke na waifu kaniambia ni kitu kimoja. Sasa kwa hiyo au wanawake unao? Ah. Au wakupiga leo kesho mnazinguana? Mbona wapo tu. Ni kweli nashukuru kwa kuonesha bado unanikumbuka. Mimi bado ni Mark yule yule nisiyeweza kuvumilia pale mwili wangu unapohitaji. Si unakumbuka hata mambo ya kwenda sijui nje ya nchi, sijui Arusha, ndo alinishindaga mpaka ikapelekea kuachana. Sijui unakumbuka? Nakumbuka. Kwa hiyo sasa hivi umempata ambaye unakaa naye karibu? Hapana. Nao tu hao ambao hisia zikija na butua na sepa. Wayaweza wewe. Kuna maradhi mwenzangu. Ah, kwani maradhi yenyewe hawajui watu wa kuwafuata bwana? Kwanza sio kila demu naenda naye. Kwanza lazima niangalie, je, ni msafi? Ana hadhi? Mimi nilivyo hivi ndivyo mademu ninaopiga, nataka nao wawe hivyo hivyo. Kwa hiyo lini mtaacha hiyo tabia? Huku akifyonza mlija uliotumbukia ndani ya brauli yake iliyo na kinywaji ndani yake. Labda utakaporudi mjengoni. Kwamba utakapotaka tuendelee basi ndipo mimi nitakapoacha. Wewe sidhani, ila ndo hivyo. Bado nakupenda sana Mark. Hata moyo wangu ulipingi katika hilo. Lakini naogopa kusema tuendelee na mahusiano na hisi utararua moyo wangu.
Ni urarue kivipi sasa? Wewe umesema una wengi na unajua vyema jinsi nilivyokuwa na wivu. Nitashindwa kuvumilia kwa kweli. Ni makubaliano tu. Kama tutaishi pamoja na kupata mahitaji yote ya kimapenzi ndani. Sasa kwa mwingine nifuate nini? Wacha kwanza nikafikirie. Nipe tu namba zako. Mariana alizungumza huku akitoa simu yake tayari kwa kuzichukua namba za Mark, ambao kihistoria ni kwamba walishawahi kuwa wapenzi kabla ya kuachana. Mark bila kusita akampatia namba zake Mariana na kisha kuchukua za kwake. Usiku wa siku hiyo, mume wangu, siamini kama leo tuko tena pamoja. Nakupenda sana Faruku wangu. Siamini kama ndio Faruku wewe wa kipindi kile. Unataka uniambie utamundo ulikuwa ukimpa mima jamani? Ilikuwa ni sauti ya Mariana akizungumza kwa kwikwi za kilio huku akichezea ndevu za mumewe wakati akiwa amelalia kifua chake. Na kwa kuwa muda mrefu ulikuwa umeenda sana kiasi cha mji kutulia, sauti hiyo ilisikika kwa uzuri zaidi. Basi usilie mke wangu, ni kweli naamini uchawi upo. Hata sijui nilifuata nini kwa yule binti yani. Kwanza mchafu, anatoa harufu kama fungo aliyejamba. Hana tashtiti wala pozi, yani yupo yupo tu. Itakuwa ni loga tu yule, maana sio bure. Yani bado najifikiria nilifuata nini kwake yani. Hata sipati jibu. Hata mimi nilijua tu atakuwa mchawi yule. Basi bora alivyozinduka mume wangu. Mimi ndo mkeo wa maisha. Hakuna mwingine zaidi yangu nakwambia. Kweli mpenzi, hata mimi naona. Wacha tufurahie penzi. Wakajikuta wote wakifurahia huku wakianza kucheza kimaaba kitandani pale na kusababisha kitanda kiombe po kwa vurugu zao. Ebu mke wangu sikia kwanza. Faruku akazungumza akiacha purukushani aliyoianzisha mwenyewe. Mariam naye akaacha na kujiweka kwa umakini kumsikiliza mmewe. Kuna shughuli fulani hivi nilifanya na jamaa mmoja, sasa kuna kama milioni 1 hivi itaingia ndani ya wiki hii. Sasa mke wangu nitakupatia 800,000 zote ziwe zako kama furaha ya hili penzi unalonipatia leo. Mariam akajiinua kitandani alipolala na kuviweka viwiko vyake juu ya godoro huku kichwa chake akinyanyua na kumtazama mumewe. Mume wangu, unasema kweli? Kweli kabisa. Jamani, siamini ujue. Huku akianza kumwachia mumewe mabusu moto moto kila kona ya mwili wake. Wakajikuta wakicheza kitandani hapo huku vicheko vikitawala. Wakati huo huo upande mwingine, babu akiwa amelala chini sakafuni baada ya chumba alichomlaza mgonjwa wake kitandani, alianza kusikia fujo zikitawala chumba hicho. Akayafumba macho yake, akapapasa pale alipolala na kufanikiwa kukipata kibiriti bila kupoteza muda. Akatoa njiti moja kutokea ndani ya kibiriti hicho baada ya kufungua na kukiwasha. Ilitoa moto ambao aliupeleka na kwenda kugundanisha kwenye koroboi ambayo haikuwa mbali na eneo hilo. Koroboi hiyo ikatoa mwanga baada ya kugusa njiti ile ya kibiriti yenye moto. Giza lililotawala awali chumbani humo likapungua. Akanyanyua pale sakafuni kwa kushikilia kiwambaza na kusimama. Akasogelea kitanda kilichombeba mgonjwa wake na kusimama pembeni yake. Alishuhudia mgonjwa wake huyo akitapatapa pale kitandani huku akitoa sauti zilizoonyesha kulalamika akiomba watu wasimuue. Yule babu aliendelea kubaki pembeni akisikiliza hatima ya tukio lile. Ghafla yule mgonjwa akainuka kitandani pale na kuketi kitako huku akitoa ukunga wa kelele. Saliha! Akaketi huku akizitoa pumzi za juu juu misili ya mwanariadha aliyetoka katika mbio ndefu. Taratibu taratibu akaanza kutulia huku akiangaza macho yake ndani ya chumba hicho, ndipo alipokutana na babu yule akimtazama. Babu akaachia tabasamu akimtazama kijana huyo. Hujambo? Babu akamwachia swali hilo huku akimshika mgongoni. Kijana akatikisa kichwa kuitikia kuwa hajambo. Naitwa Mzee Ngazija. Ni mvuvi maarufu sana katika eneo hili la michungwa miwili. Sijui unaweza kuniambia waitwa nani na unatokea maeneo gani hapa Unguja? Huku akimtazama kijana huyo kwa umakini. Kijana akabaki akitafakari jambo, lakini hakuweza kuzungumza lolote zaidi ya kubaki tu akimtazama mzee huyo. Labda nikueleze kidogo tu jinsi ulivyofika hapa. Akasita kidogo akiingiza kooni mwake rundo la mate lililomjaa mdomoni, kisha akaendelea. Sijafahamu ulipotokea, lakini nyavu zetu wakati tunavua katika pwani ya Dar es Salaam tulifanikiwa kuvua wewe.
Wenzangu walishtuka na kuamua kukimbia, lakini mimi nilipoona mapigo yako ya moyo bado yanafanya kazi, niliamua kuchukua na kupeleka kwenye nyumba tuliyofikia wakati huo nikiwa kwa Dar es Salaam kwa kijana wangu. Nilikutunza pale nikishirikiana naye hadi pale nilipopata nafuu, ndo nikaamua kurudi na wewe huku. Akasita kidogo akimtazama kijana huyo aliyekuwa makini kumsikiliza, akiruhusu hewa ipite kooni mwake, kisha akaendelea. Upepo wa huku ulikukataa. Hali yako ikarejea kama awali. Naweza sema ulikuwa katika koma. Nikashirikiana na binti yangu tuliweza kuhudumia hapa hapa bila kupeleka hospitalini, maana ingeleta shida kidogo. Na ndo mpaka sasa hivi unazipata fahamu. Vipi? Ushakumbuka? Akamwachia swali hilo baada ya maelezo hayo, huku akimtazama kusubiria jibu. Kijana bado alibaki kimya akitafakari, huku uso wake akiwa ameugandisha sehemu moja ambayo ilikuwa ni mbele ya kitanda chake. Akautazamisha kwa ubeule huku akimwachia swali. Mimi ni nani? Babu akaganda akimtazama kwa muda kabla ya kuzisha pumzi kwa nguvu. Akaamua kumwamrisha apumzike. Pumzika kijana wangu, pumzika, huku akimpiga piga mgongoni. Kijana akarudisha mwili wake kitandani. Alilala chali akiangaza macho yake juu huku akionyesha yuna mawazo mengi katika kichwa chake. Babu akaganda akimtazama kwa kisikitika sambamba na kuzungumza na moyo wake. Inaonekana hakumbuki chochote huyu. Basi huyu ndio wakati wa kujipatia jembe la kunisaidia kazi. Nitamfanya mwanangu na jina nitamuita Arkam. Alijikuta akiachia tabasamu baada ya maneno hayo. Akarejea chini alipolala awali na kuulaza mwili wake baada ya kuzima koroboi. Upande wa Mariana. Asubuhi na mapema, Mariana baada ya kujiamsha kitandani akajikarisha kitako kitandani hapo na kuikunja miguu yake sambamba na mikono yake kuiegemeza katika mashavu yake. Alionekana kuwa mwenye furaha sana, maana tabasamu liliupamba uso wake. Hivi hii ndoto inaweza kuwa na ukweli ndani yake? Alijikuta akijiuliza huku bado tabasamu likiupamba uso wake. Jamani, hivi ni kweli nimemiss Mark kiasi hiki mpaka kufikia hatua ya kumleta ndotoni? Ila na lile likaka linajua bwana. Sema sijui atakuwa ameacha umalaya yule naye. Akajizungumzisha kwa sauti ya chini huku akinyanyuka kutokea kitandani. Akashusha miguu yake sakafuni, akasimama na kuzipiga hatua kuelekea dirishani. Akalifikia na kusimama hapo. Akalikunjua pazia na kuangaza macho yake nje. Bado usoni mwake alijawa na tabasamu. Akaiendea simu yake iliyokuwa imejilaza juu ya godoro na kuinyakua. Akaketi kitandani hapo huku akicheza cheza simu yake. Mara akaiweka sikioni mwake simu hiyo. Akaisikilizia huku bado akiwa mwenye tabasamu murua. Baada ya muda kidogo, "He, Mariki, bado umelala? Mwanaume mvivu wewe. Hujaacha tu vituko vyako wewe. Ehe, niambie. Mimi nipo, afu nikwambie mwenzio nimekuota leo. Si vile ulivyokuwa unanifanyaga. Mwehu wewe," huku akicheka. Sasa Mark, tunaweza leo kuonana? Niambie wewe. Nyumbani kwako? Kwani wapi? Sasa mimi napajua. Nitapotea bwana. Basi sikia. Kwa kuwa nahitaji pia nipafahamu kwako, nitakuja hapa mara moja kisha tutatoka wote. Leo tutalala pamoja. Hotelini kawaida bwana. Ehe, niambie basi nafikaje hapo? Ndio napajua. Kwa hiyo nifike hapo. Alafu basi sawa. Mimi najiandaa, muda sio mrefu nitaanza safari. Okay baby. Akajikuta akifurahi baada ya kumalizia na jina hilo ambalo lilimtoka bila kukusudia. Hakukusudia, ila msukumo wa mapenzi yaliyo ndani ya moyo wake wa kijana huyo ambaye alishawahi kumkabidhi moyo na mwili wake hapo awali ndio uliosababisha amchombeze Mark kwa jina hilo la kimaba. Akatupia simu yake hiyo kitandani huku akinyanyua kitandani na kurukaruka kwa furaha kweli kweli. Hayo ndo mapenzi bwana. Yanaweza yakakufanya vile anavyotaka. Unaweza ukawa na furaha yanapotaka, na hata pia ukawa na huzuni pindi yenyewe atakapotaka wewe uwe na huzuni. Ndio maana mpaka sasa hakuna mwanasayansi aliyeelezea kwa undani zaidi maana ya mapenzi. Japo wapo waliojaribu kuelezea kama mapenzi ni hisia zinazoumiza lakini hazichoshi. Pia wapo waliosema Ni zawadi ya asili, lakini mpaka sasa hakuna aliyeielewa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mapenzi yenyewe yanahusisha viungo visivyowekwa wazi, japokuwa mlipuko wake unakuwa wazi. Ikumbuke kwamba Mark huyo ndio mpenzi wa Helen ambaye ni wifi wa Mariana kwa Chris, aliyechanganywa na penzi la kijana huyo kiasi cha kufikia hatua ya kukatisha penzi lake kwa Chris kwa kumtumia ujumbe kwamba waachane. Je, ni nini kitajiri baada ya wawili hawa kugundua kuwa wanahangaikia penzi moja? Tutajua hapa hapa. Basi Mariana akaanza kujiandaa tayari kwa mtoko wa kwenda nyumbani kwa Mark kabla ya kumchukua kwenda naye hotelini ambako alipanga alale naye usiku mzima. Mbweni Unguja. Shenaiza. Babu mmoja mwenye muonekano wa mtu mzima akiwa amenogeshwa na kitambi huku kichwani akiwa na uwaraza aliita akijiketisha kwenye moja ya sofa iliyopo zilizojipanga vyema ndani ya sebule pana iliyopendeza kuitazama. Hayupo ati, ameenda jani kufuata samaki, alizungumza binti aliyekuwa ameketi sebuleni hapo akijibu na kusababisha kuacha kwa muda kumwelekeza mtoto mdogo wa kiume aliyekuwa ameinamia kwenye daftari. Aha. Sasa hivi kuna huyo haru wenu hapa ambaye yumo ndani kidogo hayupo sawa. Inabidi muende naye sawa. Mumchangamshe kwa kumwelekeza sehemu mbalimbali za kutuliza akili yake ili aweze kurejea katika hali yake. Alizungumza babu yule akimwelekezea uso wake binti yule aliyekuwa akimsikiliza kwa makini. Mamdogo ni hivi, nimepata. Yule mtoto akazungumza akimgusagusa binti aliyekuwa akimsikiliza baba yule. Hebu tulia kwanza, subiri. Huku akiweka umakini kumsikiliza baba yule. Kwa hiyo ndo hivyo, jitahidi sana kuwa naye karibu. Ushanifahamu eh? Sawa baba. Lakini eti dada mwenyewe tukimuita Sali hataki kuitika. Anatuambia anaitwa Jimmy, huku akitabasamu. Ndo hivyo, ndo maana nawaambia muwe karibu naye. Amechanganyikiwa kidogo. Ana matatizo fulani hivi. Haya baba, akajibu huku akimgeukia yule mtoto na kuendelea kumwelekeza alichokuwa anamuelekeza awali kwenye daftari lake. Upande wa Dar es Salaam, Mariana baada ya kujiandaa kaianza safari ya kuelekea mahali walipopanga wakutane na Mark. Baada ya kutafuta sehemu ya kuegesha gari na kuipata, akaegesha gari aliyofika nayo eneo hilo. Akachomoa simu yake kutokea kwenye mkoba wake aliuweka kwenye siti ya pembeni yake. Akabofya bofya kuzitafuta namba za Mark na kuzipiga. Baada ya kuzipata, akachezea kichwa chake kuweka vizuri nywele zake, kisha akaipachika simu hiyo katika sikio lake la kushoto. Baada ya kuita kwa muda mfupi ikapokelewa. Yes, hello baby. Nishafika hapo uliponielekeza. Ni hapo nyuma au mbele yangu? Ah, sawa sawa. Akaikata simu baada ya mazungumzo hayo ya upande wake. Akatoa handbrake na kuingiza gia, kisha akaitoa gari hiyo eneo hilo na kuanza kuitafuta barabara aliyoelekezwa. Baada ya mwendo mrefu kwenye njia hiyo ya vumbi aliyoelekezwa, akitembea mdogo mdogo ndipo akashtukia simu yake ikipigwa. Alipoinyanyua na kuitazama aligundua kuwa mpigaji ni Mark. Akaachia tabasamu kabla ya kupokea. Edi, niambie. Ya, nipo kwa hii gari. Wewe upo wapi? Ah, nishakuona. Huku akiachia tabasamu. Akaiweka simu yake chini na kuendeleza mwendo kumfuata Mark aliyemuona mbele yake. Akamfikia na kusimamisha gari yake, akatoa lock. Mark akafungua mlango wa upande wa kushoto na kuingia ndani ya gari hiyo. Akaachia tabasamu kumtazama Mariana wakati akiufunga mlango alipoingilia. Mariana akajinyoosha kutoka katika siti aliyokalia na kumwendea Mark huku akiutegesha mdomo wake tayari kumwachia busu. Mark naye akategesha mdomo wake, wakajikuta wakikutanisha midomo yao kabla ya kuachiana. Nimekumiss di, Mariana akazungumza huku akichezea mikono ya Mark. Yaani hunishindi mimi. Hapa naona umechelewa tu. Hebu niambie kwanza tunaenda wapi? Huku akiachia tabasamu. Tunaenda hoteli. Wapi? Ni surprise. Huku akimtazama Mark kwa macho yaliyojaa mapozi. Okay, basi tuna nyumbani kajipigilia kidogo. Maana unaona nilivyo, sijajipanga wala nini kutoka. Kumbe hujaacha tu ubisho wako. Huku akiachia cheko sambamba na kugeukia kwenye usukani wa gari. Akaingiza gia na kukanyaga mafuta tayari kwa kuliondoa gari kuelekea nyumbani kwa Mark. Safari ikaendelea kwa mwendo mdogo mdogo, huku ndani humo Wakiendeleza stori za hapa na pale. Sasa di inabidi usimame hapo. Nyumbani kule gari haifiki, alizungumza Mark akimcheza chezea Mariana mapajani. Hapa? Ya, hapo hapo. Mariana akatafuta sehemu ya kuegesha na kuzima injini ya gari hilo. Sasa Mariana alizungumza kwa pia kwenye usukani kwa kutumia viganja vya mkono wake, macho yake akiyatazamisha alipoketi Mark. Twende. Sio mimi nikusubiri hapa. Ah, hutaki kuliona geto la mmeo eh? Eti twende. Ninavyokojoa hata surprise nataka kukupa ndani ya hoteli tukaimalizia huko huko. Mariana alizungumza akisababisha wote wangu kicheko. Hebu twende huko bwana. Huku akimpiga kibao cha makalio. Unaona sasa mambo yako. Huku akiuvua mkanda uliopita begani mwake, kicheko kimsindikiza wakati akifungua mlango tayari kwa kushuka. Mark naye akafungua mlango wa upande wake na kushuka. Wakakutana na kuanza kupiga hatua kukatisha chocho kadhaa wakiwa wameshikana mikono yao wakielekea nyumbani kwa Mark. Wakati huo huo Mariana na Mark wakiingia ndani ya chumba cha Mark, Helen na yeye alikuwa akikatisha pale walipoegesha gari na kuzipiga hatua kuelekea nyumbani kwa Mark. Akaziendeleza hatua za madaha huku akiwa mwenye tabasamu tele usoni mwake. Akafanikiwa kukatisha choro kadhaa ambazo ili afikie anapoishi Mark lazima azipite. Hatua chache baadaye akawa katika uwanja wa nyumba aliyopanga Mark. Akaziendeleza hatua kuusogelea mlango wa chumba cha Mark. Je, nini kitatokea Helen atakapomuona Mariana ndani mure? Nini kitajili kwa wawili hawa? Ikumbukwe kuwa Mariana na Helen ni mtu na wifi yake kwa Chris, lakini kumbe wakati huo huo wawili hao ni mtu na mke mwenzie. Du, sasa itakuwaje? Sasa tuseme tutakutana katika sehemu ya 11 tukiwa tunaendelea na simulizi nzuri kweli kweli, Maajabu ya Mapenzi. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Hans Maslin. Tukutane sehemu ijayo. Lakini pia usahau kujiunga kwenye group la Mr and Mrs Kigoe Season 2 kuendelea kufurahia grupu hilo la WhatsApp na simulizi hiyo nzuri sana sana inayoendelea. Wasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012 tukupe maelekezo.